Mzee wangu Bambo, shikamoo.
Raha bana, mambo vipi?
Salama kwema mzee.
Ah, kwema kabisa.
Sasa mzee uzeeke kabisa mzee wangu.
Ah, si unajua tena material. Material
Matirio gani?
original.
Okay. Harakati za sanaa zinakwendaje mzee wangu?
Ah, mimi nafikiri hatua zinaenda vizuri tu kwa sababu watu lazima waendelee kupata chakula cha sanaa siku zote kama wanavyokula chakula vile. Ah, ndio hivyo tunaendelea. Kama kawaida.
Mambo gani ambayo yamechangia mpaka wewe kufika hapa? Maana najua mlianza wengi, wengine akaishia njiani kabisa, kaona sana bwana ni ngumu.
Anaweza kusema ni ile ambayo mtu kwamba huyo yuko ana kile kitu mwenyewe. Sio cha kusema kwamba kuforce kufanyaje, kitu kipo mwenye damu yangu siku zote. Kwa hiyo hata nikikaa kimya miaka kadhaa, lakini nitapofanya mambo yangu ya kuibuka nitaibuka tu kama kawaida. Kwa sababu nina material original.
Okay.
Vitu viko vyangu mwenyewe yani.
Okay. Kwani waigizaji ambao wanaishia njiani wanafeli kabisa, hawaendelei na sanaa, maana kwamba hawana matirio yao kichwani.
Kwa sababu mwingine anakuwa katika malengo, labda ameingia kwenye sanaa kutaka hela.
We.
Akishaingia ile hela akiona ameipata au imemteleza, anadondoka moja kwa moja. Kwa hiyo anaweza akaingia kwenye sanaa kwa kuforce, kwa kujiklimisha, lakini mwenyewe akawa mtupu yani.
Okay, yani hana fani kabisa kwamba bwana mimi ni mwigizaji au mchekeshaji.
Na anakuwa ana fani, lakini sema mwingine anaingia kwa sababu ya maslahi au namna anayo yeye mwenyewe atapata. Mwingine anaweza kupenda tu niwe maarufu tu basi.
We, bwana niwe kama Bambo.
Yeah. Lakini najua kwamba kuna siri, kuna kazi zake ngumu pale.
Okay, yani kitu ambacho labda Mwenyezi Mungu amekiweka ndani yako ambacho kinakufanya uingie kwenye hiyo kazi.
Hata kupitia binadamu pia kuishi na wao vizuri, tabia njema ni silaha. Kuna sehemu zinasema hivyo. Kwa hiyo ukiwa labda una bugibugi katika vitu vidogo vidogo, ni rahisi pia kudondosha.
Okay.
Ndio.
Sasa namna mlivyokimbiza kwenye kundi lenu la The Comedy, mlikimbiza kweli kweli na mlikuwa na chemistry nzuri kweli kweli. Kulikuwa kuna kitu gani cha ziada?
Cha ziada ndio hivyo, mkataba tu ulipofikia mwisho, basi umefikia mwisho tukaamua kufunga mkataba.
Mkataba ukaisha.
Mkataba uliisha, tulikaa pale kwa muda wa miaka 10.
Okay, miaka 10 mlikuwepo pale East Africa.
Miaka 10 tulikuwa pale.
Okay.
Yeah.
Manufaa gani ambayo mpaka leo Bambo anajivunia kabisa kwamba tangu niingie kwenye hii tasnia da nimenufaika mambo fulani haya hapa?
Moja hapo pia hata nyinyi kuwaona hapa, kwa unajua kwamba waandishi wa watu adimu nao pia vile watu muhimu, wanampaisha mtu yeyote wakiamua.
Simu za mipango hizi.
Umeona Bambo ana kipuli fulani pule. Umeona?
Bambo bwana.
Ana pullet moja matata. Ana pullet moja matata sana.
Halo, halo.
Bambo. Bwana, tupo na mzee wetu Bambo, tunazungumza naye hapa machache kidogo.
Nakupigia kidogo, nakupigia, nipo kwenye mahojiano.
Sasa hivi naongea na simu kidogo, alafu then tuendelee, au sio?
Nipo kwenye mahojiano nakupigia.
Ya, lakini unamuona jamaa kabisa anazidi kuwa handsome boy, pullet moja na mawani, glass ya bei kabisa, tai kubwa. Hebu tuambie, mbona unaendelea kuwa handsome boy wewe mzee, umegoma kuzeeka? Hebu tuambie kwanza, umegoma kuzeeka kabisa.
Ah, si unajua tena wakati mwingine yani kwa sisi ambao tumekaa miaka mingi hapa da ndio zetu yani, mara nyingi sana unakuta kwamba tunajua kwenda na ule wakati.
Okay.
Tofauti na mtu katoka from nowhere Dundangulu huko. Anakuja na jump haraka sana. Umeona, anaweza hapa kavamia chumvi ya Chichadu akajump akapoteza mwelekeo. Sisi tuko kitambo hapa, tuko miaka hiyo, tumezaliwa hapa hapa. Kwa hiyo boni hii haiya.
Wewe ni Boni hii kumbe.
Tumezaliwa hapa Ilala hapa Dar es Salaam hii.
Umezaliwa Ilala.
Mtaa Mtwara.
Mwenye mji wako bwana.
Hospitali ile Muhimbili. Sana tu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba hawezi akatoka mtu Bushi au Dundangulu akanizidi mimi kuvaa. Naweza nikavaa nguo ya kawaida lakini ukaitafuta ile dukani usipate.
Naona kabisa hii shati hapa.
Huwezi kuipata ile.
Kwa hiyo dukani haipatikani.
Huwezi kuipata ile.
Okay.
Ina maandishi, ina mistari fulani kwa mbali kama inaitwa mwana wa eleze.
Okay.
Mwana wa eleze yani.
Maana yake nini?
Yaani kwamba watu wanataka kujua hii mistari imetokeaje, imechorwa kwa juu au muunganiko wa tetroni. Hata kigusa ni iko pamoja square tu. Kwa hiyo ndio waambie mwana waeleze nini asili yake.
Sawa sawa. Mzee wangu, kulingana na muda ambao umekaa kwenye tasnia, tumeona waigizaji wengi, wasanii wa Bongo Flava wanakuwa na ile kawaida ya fake life, lakini mzee wangu hauna tabia kabisa ya kudanganya maisha.
Na kwanza inisaidie. Kwa sababu milima haikutani, binadamu anakutana. Siku utanikuta niko tofauti na vile nilivyokudanganya. Kwa natakiwa kwenda kuishi na maisha halisi. Ukiamua bwana, mimi kama maisha yako napanda daladala, sema mimi napanda daladala.
Ile watu hawaongei hiyo.
Watu wanaogopa tu, hawezi kuongea na wanajificha. Sasa mwisho wake unakuta hata maisha yake yanaweza kayumba kwa sababu ya kutokueleza ukweli.
Kwamba mimi naishi hivi.
Unaenda nyumbani mbali sawa, una buku 5, unataka kupanda pikipiki au nini, wakati hela hiyo inabidi ufikie ukale. Panda ya dala jero au 700. Zinabaki 4,000 na kitu. Sasa unapanda pale 4,000 na kitu, unaenda kumwomba jirani, sijala naomba tena 4,000.